Sekta mbalimbali, wanahabari wa vyombo mbalimbali, wadau wa habari kutoka MISATAM, TAMWA, TEP pamoja na Media Space tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya kuzindua programu kabambe ya uandishi wenye tija au uandishi wenye matokeo pamoja na kuhuishwa kwa vyombo vya habari pamoja na kuthaminisha taaluma zetu au career branding. Tuko hapa kwa ajili ya kuzindua programu hiyo ambayo itakwenda kwa miezi 6, ambayo itawakutanisha mentors watakao kuwa wanashirikishana uzoefu. Mwandishi na mentor watakuwa wanashirikishana uzoefu kwa ajili ya kuangalia ni namna gani wanaweza wakaboresha au wakathaminisha taaluma yao, lakini pia kuboresha kazi zao. Pia waandishi wa habari watapewa trainings, mafunzo, watajengewa uwezo ya namna gani watakavyoweza kuandika habari zenye tija kwa jamii yao. Si hivyo tu, waandishi hawa watapata kufundishwa ni namna gani wanavyoweza kuthaminisha taaluma zao, ili mwisho wa siku na sisi waandishi wa habari tutambulishwe kwa jina la mwandishi wa habari. Kwa mfano, tutambulishwe kama mwandishi Florence Majani, kama ambavyo mawakili wanatambulishwa kama wakili fulani. Kwa hiyo kazi yetu, title yetu ya uandishi wa habari ithaminike katika jamii, na tutafanya hivyo kwa kupitia kitu kinachoitwa career branding. Pia waandishi 300 katika mafunzo watakaojengewa uwezo katika mikoa 10 ya Tanzania katika vyombo mbalimbali, vyombo vya mainstream media pamoja na community radio, radio za kijamii. Lakini pia mentorship program itajumuisha waandishi 60 Tanzania nzima, na mentors tulionao ni mentor 12 ambao tumechanganya mentors katika mid career journalism, lakini pia na legendaries, wale waandishi tunaita waandishi wakongwe ambao wao watakuwa wanashirikisha ujuzi wao kuhusu tasnia ya habari. Simwache mtu nyuma. Mwisho wa mafunzo haya, lengo kuu ni uandishi wenye tija. Tunataka kuona uandishi wetu wa habari unazaa matunda. Isiwe tunaandika tu taarifa alimradi tumeandika, lakini tunataka taarifa izae matunda, iwe na tija kwa jamii, kizazi kijacho kione kuna mwandishi aliandika hiki kikaleta matokeo haya.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.